Ndani ya mtaa, ndani ya mtaa, ndani ya mtaa. Ndani ya mtaa kuna mambo mengi, ndani ya mtaa kuna vurugu vibweka, hatulali kutwekaeka, ukachukua demo wa fulani.
Mjumbe.
Haya, yapi tena mapya? Maana toka mnatoka huko mjumbe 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 mjumbe, wakati nyinyi mnakuja hapa hapa. Hivi kweli jamani, hii haki kweli eh?
Kweli? Eh.
Naona hapa hakuna heri hapa, hapa kuna shari. Haya, niambieni shida kubwa ya nyinyi kuja hapa nini?
Kwanza tujajie hayo. Tumechoka na tabia za huu mtaa wako. Yaani tumechoka, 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 tumechoka tena.
Sasa huu mtaa wangu mimi una nini?
Kwani kazi ya ujumbe umelazimishwa au ulivyochaguliwa mwenyewe umekubali?
Ah, mimi mwenyewe tu shobo zangu.
Sasa kama mwenyewe shobo zako umekubali, kwa hiyo serikali hamjawatangazia watu wanapojenga nyumba wajenge na vyoo?
Ukiwa una maana gani?
Watu wanakunya huko kwenye magofu ya watu ambayo hayajaisha.
Bado unafunga funga. Niambie huyo anayefanya hiyo kazi ni nani?
Zaituni huyo? Yaani Zaituni aoni aibu. Kila sehemu ile atakapoiona ni sehemu ambapo anaachia mzigo wake. Jamani mjumbe, tumechoka, yani tumechoka sana. Yaani unavyotuona saizi hapa, tumemwona, tumeshuhudia na macho yetu mawili mdada yule kachuchumaa. Anaachia mzigo wake. Alafu ni hata aibu, anatembea na kijembe. Jamani mjumbe, tumechoka jamani, basi tuonee huruma. Ah!
Huyu Zaituni nani Kimwazi?
Tena baba na kijembe chake. Kila sehemu anapoenda anachimbua, muda mwingine anasahau kurudisha. Yaani nilimuona kwa macho yangu mjumbe, namuona kabisa Zaituni kachuchumaa.
Ko huyu Zaituni, kwa ile semina yote tuliyompa huyu hajaelewa, anafanya makusudi. Sisi tulimwita yule bibie tukamwambia bwana kuwa hivi, fanya hivi, fanya. Sasa nyinyi mnaona mbia haya kwangu mimi ni mageni jamani.
Haiwezekani sisi tutembee tuanze kushika vijola vyetu eti kisa tunaogopa tukanyage kinyesi cha nani? Cha huyo Zaituni. Ongea naye baba. Sawa, ongea naye.
Haya, mimi nimewaelewa. Alafu we kuwa na adabu we. Sawa? Sawa eh? Kwa hiyo ina maana mimi ukubwa huu, utu uzima huu, eti kwamba mimi eti uongozi umenishinda, unataka kumweka nani hapa? Mlete basi baba yako akae. Alafu ninavyoongea na mimi wewe unanibinjulia mdomo, mshenzi mkubwa wewe nyoo.
Mjumbe aliachana naye hana heshima, kazidi kukudharau, sawa? Ila tulichotaka sisi taarifa apewe.
Nitamwambia.
Ajenge vyoo, anatuharibia mazingira. Kuna nyumba jirani yetu haijaisha, kazi yake naye mule akija anafanya.
Nitamwambia.
Kwa sisi pale nje tunapata shida pumzi.
Sawa.
Hatuna mengine, hayo tu.
Nimekuelewa. Haya, asante.
Ndani ya mtaa.
Hivi huyu Kimwazi huyu mimi ananitafuta nini huyu?
Ndani ya mtaa.
Eh? Kila siku shida haziishi, shida haziishi, kila siku kwangu mimi kimwaga tu. Kwa jamani nani? Wana kijiji, wana mtaa, mimi kuanzia leo ujumbe basi. Nimechoka kila siku kesi. Halijatoka hili limekuja lile. Halijatoka lile limekuja. Mimi ujumbe basi, sitaki tena. Bora niendelea kazi yangu ya machupa. Shida gani mnanikondesha kondesha mtoto wa mwenzenu? Mimi nilikuja hapa mnene. Nilikuja hapa nina afya zangu mzuri napendeza. Leo hii kila siku zinavyokuwa nabakia kama mti nimekonda. Shida gani? Kuchoshana tu eti kisa ujumbe ujumbe. Ujumbe huo mimi nalipwa milioni au ujumbe huo mimi nalipwa mshahara. Sitaki tena kuanzia leo. Mtu yoyote akija na kesi yake hapa tutaonana wabaya. Tena anasema tutaonana wabaya. Sitaki tena, sitaki. Mbavu. Tambo kishenzi hapa. Ha? Sijui yo. Kwani mtu hajui? Kila mmoja anajua kawaida nyumba ya mtu akijenga, anajenga nacho. Mambo gani tunafanyiana? Haijaisha kesi imekuja hii, haijaisha.
Hiyo unaikata vipi?
Shoga yangu kumekucha. Kumekucha kama unavyoniona. Shida.
Haijanileta hayo, kilichonileta ila rejesho.
Ela regesho sawa. Lakini sasa si unaona IP yangu inavyosumbua sumbua. Ngoja nende nikadange, nikipata hela nitakupa upeleke regesho. Kwani shida nini?
Unakumbuka wiki ile nilikuja ukaniambia hivyo hivyo na matokeo yake hujatoa. Mimi narudi nyumbani kwangu saa 5 usiku, naamka saa 11 kwa ajili ya kwako wewe kukudhamini kwako.
Sasa sikiza shoga yangu. Wewe umekimbia na mimi nimekimbia. 50 to 50. Naomba niache bwana nikadange mimi nikugera regesho. Ulitumwa unidhamini bwana, niache mimi niondoke zangu.
Nenda utaipata. Shoga yangu hiyo hela, naitaka ile hela ya rejesho, umesikia?
Ah, bora mzee nilivyokuona. Hivyo mzee ana matatizo gani?
Ndani ya mtaa, ndani ya mtaa, ndani ya mtaa,
Yaani bi mkubwa nikwambie tu ule ukweli, unazingua. Alafu kuzingua kwako wewe unafeli. Bi mkubwa wewe sio kufanya mambo hayo. Wewe kutoka na mwanangu bio. Eh? Wewe umri wako jiangalie kwanza jinsi ulivyo na mwili wako na yule mtu hata mwendani. Alafu unakuja unamharibia mwenzio. Hivi wewe mtu una nini wewe? Eh? Wewe matatizo gani wewe? Au tukupeleke Mirembe? Yaani mwanangu, yani laiti ningekuwa na bastola. Yaani au naambiwa bwana kuna moja mbili tatu. Aisee mzee mimi nishakupeleka kwa Sagodi kitambo sana. Yaani mimi na alafu mwanangu sijui umemloga wewe. Yaani naye anajisifu kabisa nina mpenzi, nina mpenzi. Mpenzi wenyewe utakuwa wewe. Wala nitafutia lawama wewe mzee.
Stop! Kadi tatu. Umemaliza?
Yaani wala naambia mimi stop kadi tatu. Ah, niambie unataka kuongea nini labda.
Naona unanitolea macho tafikiri unatunga uzi gizani. Sasa naomba nisikilize. Huyo Abi kanitaka mwenyewe. Kwani alivyonitaka mimi, kwani vijana wenzake hajawaona? Eh? Mimi ndo kwanza mtoto mdogo, ndo kwanza nina miaka 25. Kawaulize mtandaoni. Wewe tu kizabizabina ndo unaona mimi mkubwa, unaona mimi mzee. Upo. Sasa nikwambie, Abi hapa kafika na niachi. Na kila siku nitakuwa nampa humo tu. Mkeo mwenyewe atamsahau.
Hivyo kwa utoto gani uliokuwa nao wa 2000? Yaani kumbe wewe mwanangu hadi meno ya mbele una.
Sasa ye mwenyewe Abi awenye meno hawataki. Anataka ili pengo, hata kama kila denda arahisishe, wenye meno watamng'ata. Tena ukome.
Sema mzee unatafuta lawama. Ila baridi. Tutaonyeshana mimi na wewe.
Tembea huko.
Mshamba wewe.
Wewe unijui mimi ndo mama Ifi.
Kwa mawe gani?
Utajua, kawauliza TikTok wananijua mimi nani.
Nenda bwana huko.
Hebu tembea huko.
ndani ya mtaa, ndani ya mtaa, ndani ya mtaa.
Kwa kila nikija hapa semeni hayupo au si?
Eh. Kwa hiyo kila atapoenda mimi niwe naye au? Sijui.
Nisikilize ujue mtoto. Sawa? Usiwapande watu vichwa. Alafu usijikuta unaniweza sana. Sawa? Mimi Habi rafiki yangu. Alafu Habi anazingua. Sawa? Habi sio kutoka na yule mzee. Anatoka na mzee si wa miaka mingapi yule rafiki yangu. Eh? Alafu anakuja rafiki yangu anazingua na Habi ana matatizo gani kwani?
Hivi wewe ndo unaniambia mimi wakati wewe ndo umeenda kumuunganishia Abi na Mama Wifi ili amwache dadangu. Alafu unakuja hapa kushtaki shtaki. Hivi wewe unajielewa kweli wewe?
Au si?
Eh.
Oh, yani wewe unaona mimi nafuatilia mapenzi sana ya watu, ndio?
Habari ndio hiyo.
Oh, Abi mimi rafiki yangu hapa anapoenda long lazima nimwambie. Alafu wewe usijione unaniweza sana, umeelewa? Mimi simuogopi yoyote hapa kwenu, nitakubutua hapa. Hakuna mchambo yoyote ananiweza.
Eh. Sasa unamtishia nani hapa wewe?
Kwa hiyo watoto 2000 sasa hivi mmekuwa. Kwa hiyo wewe unijibu hivyo, si ndio? Sema baridi. Ila dada yako semeni akija, mwambie nimekuja na ujumbe wangu umpe. Mwambie namtafuta na nitafute kabla ya mimi kumtafuta yeye.
Utajua mwenyewe bwana.
Haina shida, tutakutana.
Kwenda huko nyo kuharibiana watu si siku zao. Watu wengine bwana.
Odi. Odi. Wenyewe.
Mbona kama hivyo?
Mbona kama hivyo vipi? Mama yako yupo?
Hiyo ndo salama.
Salamu ya nini? Hebu nionyeshe kama mama yako yupo humo ndani. Hivi mama yako hakutoka kweli na bwanangu mimi? Eh? Yaani na utu uzima wake wote ule jamani, anatembea na bwanangu mimi. Hivi kweli?
Kwa hiyo mamangu mimi ndo anatembea na bwanako wewe?
Ndiyo, anatembea na bwanangu.
Bwana gani?
Bwanangu mimi Habi ndo anatembea naye. Hivi yule mama na mapengo yake yale atampeleka wapi bwanangu? Sasa nimekuja hapa mpe taarifa. Mwambie yale meno yake ya chini nitayang'oa yote, atabaki kibogoyo. Ujumbe huo umfikie.
Wewe. Aya, beba hii. Tena mkikutana mmalizane huko huko, sawa eh?
Ehe. Dada, nisikize kitu kimoja. Hizo takataka zako zinakuja hapa kwanza kunifokea mimi kama alamu inaniamsha asubuhi, sitaki. Sijui unaelewa?
Au takataka kina nani?
Sio huyo takataka wako bonge. Mwambie kabisa sitaki aje kunifokea tena. Nimeongea tu pale tena leo nimemheshimu. Leo nimemheshimu. Lakini yani kisukari kilianza kupanda, bora hata alivyoondoka. Nilishakwambia sitaki tena aje hapa kwanza kunifokea.
Sikia nikwambie, nimechoka lawama. Mara sijui kaja bonge, mara sijui kaja nani, kaja nani, sitaki. Ukiona wamekuja hapo, nyanyua hizo kongoro zako ndani. Sitaki uniambie malalamiko yoyote kuhusu sijui bonge, sijui mama nani, mama nani, sitaki. Nishakupa huo ujumbe. Huyo bonge kama leo amekuja kaja na mambo yake. Sawa eh? Usiniletee habari zako. Nitakucharaza wewe. Bwana eh. Mambo yangu yanichanganye na unichanganye. Sio kila jamani, nimechoka, nimechoka basi. Ah.
Bwana tujua mwenyewe bwana.
Umekuwa eh? Nakuuliza umekuwa? Sasa leo utaona utakula nini? Utakula jeuri yako.
Bwana eh.
Wewe unatoka wapi?
Yaani dada, nimetoka huko kumtafuta mama muda wote ngopo namtafuta mama. Yaani mama anatutia aibu sana. Yaani hapa unaniona dada nimechafuka hivi, nimetoka kumtafuta sijui kaenda wapi. Unajua dada, mama anatutia aibu katika familia yetu.
Haya, kimejili nini leo?
Kweli dada, mama anatudhalilisha sana. Mama kutembea na watoto wadogo, au watoto wadogo wenyewe wanaweza akawa mpenzi wangu mimi au mpenzi wako wewe.
Huku tulikofikia tena imekuwa too much. Huku ni kudhalilishana. Sijui mama anatutafutia nini hapa mtaani.
Yaani dada, hafalani mimi nikikutana na mama zake ama zangu. Sio kwa kutuchosha hivi. Njaa hapa inatuma matumbo yanakorokota korokota afu yanaondoka tu. Yaani dada, ngoja mimi niende. Alafu na cha kufanya, wewe nenda huko kamtafute mama. Na mimi huku naenda kule kumtafuta mama. Tukikutana naye au wewe ukakutana naye. Yaani dada, mama tano na mimi mbaya, mimi naenda.
Nachoka. Huku tulikofikia ni kudhalilishana. Yaani huyu mama nikimkuta ama zake ama zangu, nimechoka kwa kweli.
Ndani ya mtaa.
Wewe kifurugobe wewe. Mambo ya kunitafuta tafuta unanitafuta tafuta unanitafutia nini? Eh? Wewe si nimeshakukataza kuja nyumbani kwetu wewe. Kwa hiyo bado unielewi au? Yaani bora hata huyo mwenzako nilishamkataza kaka, yani saizi akanyage nyumbani. Lakini wewe hivyo vimiguu vyako kila siku kuja kwetu. Unanitafutia nini?
Ujue nisikilize, usije ukanipanda kichwani, afu jiheshimu kama ninavyokuheshimu. Sawa? Usione mimi nakuja pale kwenu kukufuatilia wewe ukajua kwamba nakupenda sana. Ah, mimi nakufuatilia wewe kutokana na mwanangu Abi. Abi mimi mwanangu. Sawa? Mimi napigania penzi lako wewe. Wewe na mimi mnafu na mbea unafika pale namkuta mdogo wako ananichamba chamba mbea pale. Oya, mimi nimevurugwa kumibanke mtu. Kuanzisha fujo pale kwenu mimi senda fee.
Shemeji yako? Shemeji yako kwa nani? Eh? Shemeji yako kwa nani?
Haki ya Mungu. Semeni unasemaje?
Alafu wewe marufuku kuja kwetu, sawa eh?
Oya. Mimi mavi mwenzio, mimi popote nakunya.
Yaani mimi popote na kichafua. Oya, mimi polisi nyumbani kwangu. Afu hakuna mshambo yote, hakuna kinaga yote ananisumbua. Wewe nani yani? Yaani mimi nakutetea wewe semeni mwanangu nakuja. Yaani kumbe mademu wengine mwanangu kesi rafiki yangu. Yaani mimi nakutetea wewe una na mimi fala.
Sasa usela wako peleka huko nyumbani kwetu, sitaki. Mambo kumsumbua mdogo wangu sitaki. Au unanitaka? Unanitaka? Eh? Wewe kama unataka si useme. Mambo kuja kwenda nyumbani kwetu mimi sitaki. Mama yangu mimi wakoza kunilalamikia wenyewe kumpigia pigia pale kelele yupo ndani amelala afu unajipigisha pigisha kelele wewe. Wewe. Wewe nadhani unijui eh? Hichi kichwa chako hichi nitaking'oa.
Wewe naona mimi unijui vizuri wewe. Wewe semeni wewe. Wewe una bahati sana wewe. Yaani kwa sababu abi wewe oya. Mimi bange semeni wewe. Eh Mungu. Yaani sasa wewe. Hey. Kumbe wewe unijui vizuri. Mimi bange mtu afu mwenzio senda fiki kidamba yoyote. Wewe mshamba nini wewe? Nasubiri sasa abi aniambie chochote. Ujue uchizi wangu shamba.
Abuli chi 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 ah, abuli cha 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 ah, abuli shi kiki na wachapa chapa chapa.
Hebu niondokee mimi hapa na upuuzi wako unaofanya hapa mbele yangu.
Kwani shida nini mwanangu?
Wewe uone kinachofanyisha hapa, wewe ukacheza kitu gani? Hivi unavyovifanya huko mtaani unavielewa, unavisikia au kusudi?
Ningekuwa najua ningekuuliza.
Hivi umekosa wanaume wote huko mtaani mpaka kwenda kutembea na wanaume za watu eh?
Mke wa Abi kaja hapa eh?
Mimi sielewi kama mke wa Abi au mke wa nani. Mimi nakuja kufuata na vitopa pale. Hivi ungekuwa hapo ungekaa wewe? Mtu kaja juu juu anataka kunipasua kwa sababu yako, unatembea na bwanake. Kwa nini lakini? Yaani hatukai kwa amani mtaani ukipita mama wifi, mama wifi, mama wifi, mama wifi. Unatudhalilisha toto zako. Kitu gani eh? Usiyekaa ukatulia na wanaume zako kwenda kutembea na watoto wadogo. Wewe juzi si alikuja mbaba hapa na kanzu yake mwenyewe na barua yake. Mtu mzima mwenzio.
Ah, ishia hapo hapo. Yaani mimi mama Ifi kila muda nipo lele lele, kila muda kama raja hapo jikoni anachemka meza nikatembea na wazee. Wazee sote ipo yangu babu.
Mimi nishachoka na tabia zako. Mtaani si hatukai kwa raha kwa ajili yako. Mara ulewe, mara utembee na wanaume za watu, tena wanaume wenyewe watoto wadogo. Basi tembea na lika yako, tembea na watu wazima wenzio.
Na miaka 15 mpaka mtandaoni wanajua, afu mimi nachukua wazee.
Niondokee hapa mimi, usije ukanifanyisha nikaja kukutibua hapa saizi ukanitolea radhi nikakosa hela mimi. Toka.
Ndani ya mtaa. Ndani ya mtaa.
Usikubali kwa nini? Si ndio umri wako, ndio saizi yako.
Ndani ya mtaa.
Uache kutembea na wanaume za watu. Kunizalilisha tu.
Ndani ya mtaa kuna mambo mengi. Ndani ya mtaa kuna vurugu vibweka. Hatulali.
Yaani Mungu bwana, Mungu ni mkubwa sana. Yaani wewe bibie, nilikuwa nakutafuta pande zote hizi za dunia, mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Mimi Kimwaga nilikuwa sili, mimi silali, sifanyi jambo lolote kwa sababu ya kwako wewe. Hatimaye Mungu kanikutanisha. Bana, sikiliza. Unajua unanikausha mate. Hivi wewe siku ile mbona tulikuita vizuri? Tukakubaliana na wewe mwenyewe ukakiri, bana mimi sitofanya tena hili jambo, Sasa kwa nini unaendelea kufanya? Wewe kazi umo kujisaidia katika majumba ya watu yasiyoisha. Wewe una shida gani? Nani wewe binti Kimwazi? Eh? Wewe shida yako haswa nini? Mbona mimi sielewi?
Yaani kiufupi ni kwamba mimi sina shida yoyote.
Ila umeamua tu. Sasa kama umeamua hivyo, ni bora basi hayo majumba ya watu wewe achana nayo. Wewe ukitaka kujisaidia, wewe njoo kwa mjumbe. Hapo umepaonaje hapo?
Hivi unakisikia unachokizungumza?
Eh.
Mimi nitoke nyumbani kwetu sijui mita 700 sijui mita 800 eti kulupu hadi kwa mjumbe ni nikajisaidie. Nina kiti timamu kabisa. Na majumba mabovu unayopita hapa katikati katikati vichaka vina kazi gani?
Hivi wewe unajua wewe unanitia hasira wewe. Alafu wewe unanivua nguo mbele za watu. Yaani unaniaibisha kiasi ambacho sijapata kuona mwanakijiji, mwanamtaa ambaye ananipasua kifua kama wewe. Sasa sikiliza bwana. Unajua hivi kuongea hivi taratibu wewe utanizoea. Sasa naongea sasa kama serikali. Naongea kama mjumbe. Endapo ukiendelea kufanya hili jambo, mimi kama mjumbe hili jambo nalichukua nalipeleka ngazi za juu. Hapo ndo tutaonyeshana sasa kati yako wewe na mimi mjumbe, nani zaidi.
Ukiona umezifikisha ngazi za juu, ujue siri zako zote ninazimwaga.
Ndani ya mtaa. Ndani ya mtaa kuna mambo mengi. Ndani ya mtaa kuna vurugu vibweka. Hatulali kutwekaeka, hukachukua demo wa fulani, huyu na yule wana